Katika kumbukumbu za kihistoria leo tunakumbuka siku alizaliwa rais wa kwanza wa Marekani George Washington. Alizaliwa Februari 22 mwaka 1732 na alifariki Disemba 14 mwaka 1799. Alikuwa mwanasiasa, kiongozi wa kijeshi na rais wa kwanza wa Marekani kati ya mwaka 1789 na mwaka 1797. Alizaliwa kama mtoto wa pili wa mlowezi Agustini Washington katika koloni la Virginia lilokuwa mali ya mfalme wa Uingereza. Wazazi wake walikuwa na shamba kubwa lililolimwa na watumwa wa Afrika. George alisoma shule miaka michache na hakuendelea sana katika elimu. Baada ya shule alianza kazi ya upimaji na ramani. Baada ya kifo cha kaka yake alirithi shamba kubwa pamoja na watumwa, akawa mkulima tajiri. Sehemu ya urithi ilikuwa cheo cha msimamizi wa wanamgambo waliokuwa kikosi cha kijeshi cha hiari. Walikuwa wakisaidiana na wanajeshi wa Uingereza kutetea koloni lao dhidi ya majirani wa Indio na Wafaransa walioenea kuelekea kusini kutoka koloni lao la Canada, Quebec. Katika umri mdogo wa miaka 22, Washington alijikuta kama mkuu wa wanamgambo katika vita ya Uingereza dhidi ya Wafaransa na Waindio vilivyopanuka baadaye kuwa vita ya miaka 7. Aliongoza kikosi chake dhidi ya maadui akafaulu mara kadhaa. Baadaye alishirikiana na jeshi rasmi la Uingereza katika mapigano ya Monongahela na kuongoza mabaki ya wanajeshi baada ya kifo cha jemedari Mwingereza. Mwaka 1755 akawa mkuu wa jeshi la koloni la Virginia, lakini baada ya ushindi Waingereza walikataa kumpa cheo katika jeshi la mfalme, hivyo akajiuzulu, akarudi kwenye shamba lake na kufuata siasa kwenye bunge la koloni. Mwaka 1759 Washington akaoa mjane tajiri, akawa kati ya matajiri wakuu kabisa wa Virginia. Baada ya vita ya miaka 7, uhusiano kati ya Uingereza na walowezi wa Uingereza kati ya makoloni 13 ya Marekani ya kaskazini ukazorota. Tangu mwaka 1773 Waingereza walitumia sheria ya dharura na nguvu ya kijeshi mjini Boston. Wawakilishi wa makoloni yote 13 walikutana kama bunge la Amerika bara na Washington alikuwa miongoni mwao. Baada ya mapigano ya kwanza kati ya wanajeshi wa Uingereza na wanamgambo wa walowezi, bunge likaamua kuunda jeshi la pamoja la makoloni yote na Washington akateuliwa kuwa jemedari mkuu. Aliongoza jeshi la Marekani katika vita ya uhuru wa Marekani dhidi ya Uingereza hadi mwaka 1783. Baada ya uhuru wa Marekani, George Washington akarudi kwake akalima tena, lakini akachaguliwa pia kama mwakilishi wa Virginia katika bunge la katiba la Marekani mwaka 1787. Akawa mwenyekiti wa mkutano huo uliokubali katiba ya Marekani. Tarehe 4 Februari mwaka 1789 alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Marekani. Baada ya kipindi chake cha pili alikataa kusimama tena na hivyo akaunda utaratibu wa kwamba rais anaweza kurudishwa mara moja tu, hawezi kuendelea zaidi. Mwaka 1797 Washington alirudi tena shambani kwake aliposimamia kilimo kilichoendeshwa na watumwa 390. Lakini Disemba 14 mwaka 1799 alifariki akiwa nyumbani kwake. Kabla ya kuaga dunia, aliamuru katika usia wake ya kwamba watumwa wake wote wapewe uhuru baada ya kifo chake yeye mwenyewe na mke wake. Mji mkuu wa Marekani, Washington DC, na jimbo la Washington vimepokea majina haya kutokana naye. Na hadi kufikia hapo katika kumbukumbu za kihistoria kwa siku ya leo, sina la ziada. Kumbuka, aliyekuletea kumbukumbu hizi ni mimi Teresia Mwanga wa Global TV Online. Usikose kutazama vipindi Bomba na Murwa vinavyorushwa na Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.